Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, wayushaffa'u fi 70 insanan min aqaribihi, na shahidi jambo jingine analolipata mbele ya Mola wake ni kwamba utakubaliwa uombezi wake fi 70 insanan, kwa watu 70 min aqaribihi, kwa jamaa zake wa karibu. Hadha unwanuna, hii ndio itakayokuwa unwani yetu maa darsina alyawm, pamoja na darasa yetu siku ya leo. Lakini hii insha Allah itakuwa wayushafa'u fi 70 insanan min aqaribihi nambari 1 kwa leo. Wiki ijayo insha Allah itakuwa wayushafa'u fi 70 insanan min aqaribihi nambari 2. Tumeigawa mara mbili. Lakini kabla kuendelea mbele, kuna masala matatu yameulizwa. Kuna mtu kauliza kuhusu ndoa ya mkeka, ya ndoa ya kukamatiana. Kuna mwingine akauliza kuhusu ndoa ya mwanamke mwenye mimba, vipi inafaa haifai? Na kuna mwingine akauliza kuhusu vipi Muislamu kumwoa Myahudi, yani Mkristo, inafaa haifai? Haya masuala mnapouliza, tunaojibu sio sisi, bali wanaojibu ni wanawavyuoni, na wanavyuoni wako ambao wamesema hii inafaa na ana ushahidi wake, ana aya na hadithi kaweka. Na kuna wengine anasema hii haifai, ana ushahidi wake, kuna aya na hadithi kaweka. Kwa hiyo kwa masala matatu haya mmeuliza, ni vizuri kuuliza vizuri, lakini haya yatatuchukua muda, na sipendi mimi nimeondoshe mtu njiani, sipendi mimi kumuondosha mtu njiani. Lakini tukisema tuyachukue haya tuanze kuyachambua sasa hivi haya, basi darasa yetu itaishia hapa hapa, kwa wala hatumalizi. Manake hii ndoa ya mkeka kwa leo hatuwezi kuimaliza, hii ndoa yenye mwanamke mwenye mimba hatuwezi kuimaliza, wala hii kumooa mwanamke Myahudi hii ya mwanamke Myahudi hii ukiitaka, kama uko Zanzibar sasa hivi, nenda katika msikiti wa Mbuyuni, yuko pale shekhe tangu juzi mimi nasalia pale magharibi, basi anaitafsiri hii aya na wala hajaimaliza ile wala tunkahul mushrikina, basi yuko aya ile wala hajaimaliza bado, maana anaitafsiri kwa urefu. Nenda pale. Na haya masuala yote, kama uko karibu na msikiti wa Mbuyuni, basi nenda pale magharibi, utamkuta yuko shekhe pale anaizungumza. Lakini kwa sisi muda wetu mdogo sana huu, utatukosti sana. Ni vyema samanini kwamba hatukuyajibu, maana tutapoteza muda mwingi sana sasa hivi. Ni vizuri kuuliza, ulizeni, lakini itakalokuwa linajibika kwa wakati huo huo nitakujibuni, lakini kama hii haya atachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea na darasa yetu. Wayushaffa'u fi 70 insanan min aqaribihi, na shahidi jambo jingine atakalolipata mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwamba utakubaliwa uombezi wake fi 70, kwa watu 70 insanan, fi 70 insanan, kwa watu 70 min aqaribihi, katika jamaa zake wa karibu. Na hii ni baada ya kupata idhini au ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwani hakuna yoyote atakayeombea isipokuwa kwa kupata idhini au ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni nani huyo ambaye atakwenda kuombea mbele ya Mwenyezi Mungu bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu? Au ni nani anayeombea mbele ya Mwenyezi Mungu bila ya kupata idhini ya Mwenyezi Mungu? Yupo? Hayupo. Ni nani atakayejitia mdomo mrefu, kifua mbele, akenda akaingilia kati kesi anahukumu Mwenyezi Mungu kumhukumu mja wake, akenda akaombea bila ya ruhusa ya Mwenyezi Mungu au bila idhini ya Mwenyezi Mungu, akenda Mwenyezi Mungu huyo msamehe? Yuko? Hayupo. Hii inaonekana hata katika mifano ya kidunia. Kuna pahala umekaa mahakamani, kesi inakwenda, jaji yuko pale, msimamizi ana conduct, yani anasimamia kesi, yuko pale. Hakuna mtu yoyote pale atakayethubutu kutoa ushahidi mpaka kwa ruhusa ya jaji. Amwambie wewe shahidi namba moja, njoo kaa huko, mtuhumiwa yeye atakaa upande huu. Na yule shahidi si kwamba hatoki, na yule shahidi si kwamba anatoka pale katika wale watu waliokaa wanaangalia kesi, hapana. Yule shahidi yuko tangu na tangu, tangu siku ya mwanzo alipokwenda kushtaki mtu kituo cha polisi kuhusu kituo chake kilichoibiwa. Unakwenda pale polisi unashtaki, mimi nashtaki kitu fulani kimeibiwa na mtu fulani. Polisi watakuuliza, je, waloshuhudia, yani mashahidi wapo? Utasema wapo. Kama ni 10 wataitwa wote wale. Kila mmoja atapewa nambari yake, shahidi namba 1, namba 2, namba 3, mpaka namba 10 watakuwepo. Tuchukulie mfano sasa, kesi itakwenda siku ya Jumatatu. Basi kabla ya Jumatatu, labda Ijumaa huku au Alhamisi au Jumatano huku, mahakamani watatoa barua, itakwenda pale kwenye polisi ambao umeshitaki ile kwamba mtuhumiwa nambari nani, shahidi nambari 1 anatakiwa mahakamani siku ya Jumatatu. Polisi watakupigia simu wewe mshahidi nambari 1 kwamba njoo hapa polisi. Utakapokwenda pale utaambiwa unatakiwa siku ya Jumatatu mahakamani kwenda kutoa ushahidi, kwa utakwenda na barua hii. Hivyo hivyo shahidi nambari 2 na yeye wakimtaka mahakamani, basi hupeleka barua kule polisi ambayo inasema kwamba shahidi atakapokuja atakuja na barua hii. Polisi watakupigia simu wewe, utakwenda pale mahakamani, nani polisi watakupa barua ile, utakwenda nayo mahakamani. Kwa huyu shahidi anatoa shahidi si kama anatokea pale kwa wale watazamaji wanaoangalia kesi, bali shahidi yuko tangu na tangu siku ya mwanzo huko. Nani atakayethubutu kutoa shahidi wake pale mbele ya jaji? Hii ya dunia tu, mahakama ya dunia hakuna. Sikwambii tena mahakama ya Mwenyezi Mungu, jaji mwenyewe yuko pale ana kesi na mja wake, ajitokeze mtu kifua mbele na mdomo mrefu, aingilie kesi, aingilie kati kesi ya Mwenyezi Mungu na Mola wake bila idhini ya Mwenyezi Mungu, hayuko. Wayushafa'u, na shahidi miongoni mwa mambo atakayopata mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwamba utakubaliwa uombezi wake fi 70 insanan, kwa watu 70, min aqaribihi, katika jamaa zake wa karibu. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, kwa nini nani huyo ambaye anaweza kuombea? Man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, kwa ni nani huyo ambaye anaweza kuombea indahu, mbele ya Mwenyezi Mungu, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Yupo? Hayupo? Hayupo. Kama aya hii haitoshi, iko aya nyingine, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiquna. Ya'lamu ma baina aidihim, yeye Mwenyezi Mungu ndo anoyajua vizuri sana ma baina aidihim, yale yaliyoko mbele ya malaika. Hapa anazungumza malaika sasa. Wama khalfahum, na yale yaliyoko nyuma yao. Wala yashfauna, na wala wao malaika hawamwombei yoyote yule, illa liman irtada, isipokuwa yule aliyeridhiwa na Mwenyezi Mungu na Allah.
Wahum, na hali ya kuwa wao malaika, min khashyatihi, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, mushfiquna, ni wenye kutahadhari sana, ni wenye kuogopa sana, ni wenye kuhofu sana, ni wenye kunyenyekea sana wao malaika. Pamoja na kwamba malaika ni viumbe walio karibu sana na Mwenyezi Mungu, na pamoja na kwamba watapewa nafasi ya kuombea kwa yule aliyemridhia Mwenyezi Mungu, lakini bado kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni wenye kutahadhari sana, ni wenye kuogopa sana. Ni tofauti na mpambe duniani. Mpambe duniani akishaipata nafasi ya ukaribu na bosi, basi yeye ndo anakuwa na mdomo mrefu mno kuliko watu wengine, yeye ndo anakwenda kifua mbele kuliko wote. Akishapata nafasi ya kuzungumza kidogo tu kwa bosi, bosi huyu hivi, bosi huyu hivi, bosi huyu hivi, akishapata nafasi ndogo tu, na hapo hutembea kifua mbele, akajiona yeye ndo yeye bosi tu wa duniani, mpambe. Akishakupata hiyo nafasi, anakuwa na mdomo mrefu, anauchonga mdomo wake unakuwa mrefu mno, anatembea kifua mbele, hakuna mwingine kama yeye. Malaika hawa hapa wana nafasi ya ukaribu mno na Mwenyezi Mungu. Malaika wako karibu mno na Mwenyezi Mungu, na watapata nafasi ya kuombea kwa yule aliyemridhia Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo, wahum, na hali ya kuwa wao malaika, min khashyatihi, kwa ajili ya kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu, mushfiquna, ni wenye kutahadhari sana, ni wenye kuogopa sana, ni wenye kuhofu sana, ni wenye kunyenyekea sana. Wao malaika hawatembei kifua mbele, wala hana mdomo mrefu, hawachongi midomo yao malaika, tofauti na binadamu. Na kama aya hii haitoshi, iko aya nyingine, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata, na wala hawamiliki alladhina, wale ambao yad'una, wao wanawaomba, min dunihi, kinyume na Mwenyezi Mungu, yani asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ash-shafa'ata, hamiliki jambo la kuombea, hamiliki jambo la kuombea. Wanaoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu ni wengi. Wako wanaoabudu malaika, wako wanaoabudu majini, wako wanaoabudu nyota wakaita ja stars, wako wanaoabudu mwezi wakaita ja moon, wako wanaoabudu jua wakaita ja sun, wako wanaoabudu mvua wakaita ja rain, wako wanaoabudu wanyama, wako wanaoabudu maiti, wako wanaoabudu Isa wakamuita Jesus, wakamuita Yesu, Bwana Yesu, wako wanaomwabudu Uzairi. Alimradi watu wanaoabudu au wanaoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni wengi wengi. Kuna wengine wanaabudu maiti, wanaitakidi ya kwamba wale ni mawalii, vipenzi vya Mwenyezi Mungu, ni masharifu, watu watukufu, wanaitakidi hivyo, na wanaitakidi ya kwamba wale ndio watakwenda kuombea, watakwenda kuwaombea mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaitakidi hivyo. Kwa hiyo wanaombwa kinyume na Mwenyezi Mungu au asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni wengi. Wala yamlikuna alladhina yad'una min dunihi shafa'ata, na wala hawamiliki au hawatamiliki alladhina, wale ambao yad'una, wao wanawaomba, min dunihi, kinyume na Mwenyezi Mungu, ash-shafa'ata, jambo la kuombea, hawatakwenda kumiliki, hawatakwenda kumiliki. Illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamuna, isipokuwa yule ambaye atakiri au wala atakaokiri kwamba hii ni haki, wa hum ya'lamuna, na hali ya kuwa wao wanajua kwamba hii ni haki kweli. Duniani kuna mtu anajua hii si haki, hii ni batil, na anasema ni haki. Huyu hafai, hayumo, huyu hafai. Anajua wazi, anajua fika kwamba hii ni batil, si haki, na anasema hii ni haki, hafai. Anayefaa illa man shahida bilhaqi, isipokuwa wale watakaokiri bilhaqi, kwamba hii ni haki, wa hum ya'lamuna, na hali ya kwa wao wanajua kwamba hii ni haki kweli, hawa ndo watakaofaa. Wa hum ya'lamuna, and they know the fact about the oneness of Allah, na wanajua fika na wanajua vizuri sana the fact, ukweli, about the oneness of Allah, kuhusu upweke wa Mwenyezi Mungu. Hao ndo watakaofaa, wengine hawafai, hawatofaa. Na kama aya hii haitoshi, vile vile iko aya nyingine ya kumalizia. Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, hao wale ambao yad'una, wanawaomba wao, ambaye sio Mwenyezi Mungu, wao wenyewe hawajijui, hawajitambui maskini. Kama kwa mfano watu wanaomba makaburini pale, anasema ni mawali na masharifu wale, basi hao waliolala pale wanawaita masharifu na mawalii, basi hawajijui, hawajitambui. Maana hoja yao wale wanaomba pale wanasema kwamba hawa ndio watakaotuombea sisi. Hii moja hoja yao kwamba hawa tunawaomba, hawa ni mawalii, hawa masharifu, hawa watakwenda kutuombea sisi. Hii hoja yao moja. Hoja yao nyingine wanasema kwamba ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hivyo hawa, sisi hatuwaombi hivyo hawa, illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa sisi tunawaomba hawa wapate kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, watuweke karibu kwa Mwenyezi Mungu kwa mkurubisho uliokuwa mzuri, mkurubisho uliokuwa mwema. Si kama sisi ndo tunawaabudu hawa kama ndo miungu hivyo. Sisi watu madhaifu, maombi yetu hayafiki kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuwa hawa tunawaomba ni mawalii na masharifu hawa, basi tunaomba kupitia kwao, kisha yale maombi yapitie kwao yaende kwa Mwenyezi Mungu. Manake hii ndo hoja yao kwamba hawaabudu kama ni miungu, wanaomba kupitia pale, wakati dua zinapanda kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, watakapokuuliza waja wangu Muhammad kuhusiana na mimi, basi mimi niko karibu, nipo karibu, sitaki kiunganishi kati. Wakati wa kuomba dua zinapanda kwa Mwenyezi Mungu, hapataki kiunganishi pale. Basi wao kiunganishi wamefanya wale maiti kwamba hawa ni mawalii na masharifu, kwa tunaomba kupitia hapa ziende kwa Mwenyezi Mungu. Wakati kuomba dua nitakiwa umuombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja, inapanda dua kwa Mwenyezi Mungu, inapanda dua kwa Mwenyezi Mungu. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, hao ambao wao wanawaomba wao wenyewe hawajijui, hawajitambui. Kwa nini? Yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, wao wenyewe wanatafuta wapate kwa hamu kubwa, kwa tamaa kubwa, wanatafuta wapate kwa Mwenyezi Mungu. Jambo gani? Ila rabbihim, kwa Mola wao, alwasilata, mkurubisho uliokuwa mwema, au wapate ukaribu na Mwenyezi Mungu uliokuwa mzuri. Wanalitafuta jambo hilo. Akisha wewe unawaomba wao, wao wenyewe hawajijui, hawajitambui, wanataka kwa hamu kubwa, wana desire, manake wana hamu na tamaa iliyokuwa kubwa, wana desire for themselves, kwa wao wenyewe. Wao wenyewe hawajijui, hawajitambui, wana hamu kubwa, wana tamaa kubwa for themselves, kwa wao wenyewe wakakuombea wewe, wao wenyewe hawajijui, hawajitambui, wamelala pale, hawajui mambo yao vipi, for themselves. Jambo gani wanalitaka kwa hamu kubwa na tamaa kubwa? Wanatafuta means, njia au direction of access to their Lord, yani Allah. Wanatafuta njia au direction ya kupata fursa ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Wanataka ukaribu mno, ukaribu na Mwenyezi Mungu ulikuwa mzuri mno na Mwenyezi Mungu. Ayyuhum aqrabu, ni yupi kati yao aliye karibu zaidi na Mola wao? Hawajijui maskini, wanaitaka hiyo nafasi. Ayyuhum Aqrabu, ni yupi kati yao aliye karibu zaidi. Wayarjuna rahmatahu, na hapo walipo hawajijui hawajitambui, wanatarajia kupata au wanatumaini kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Wayakhafuna adhabahu, na hapo walipo wanahofu adhabu ya Mwenyezi Mungu. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako imekuwa ni jambo au ni kitu chenye kuogopewa mno, au ni jambo lenye kuogopewa sana. Hili moja. Lipi hilo? La kwamba hii kwenda kuombea siku ya Kiyama, sheti mtu aridhiwe na Mwenyezi Mungu na aruhusiwe na Mwenyezi Mungu, apate idhini ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili tutakuja kuliona inshallah, sehemu ya pili tutakuja kuona kwamba huu uombezi aliopewa binadamu mwingine asiyekuwa mtume ni uombezi mdogo mdogo tu, hata kama ni watu 70 kapewa aombee, basi huu ni uombezi mdogo. Je, uombezi mkubwa kapewa nani siku ya Kiyama? Tutakuja kuona inshallah. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajue zaidi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.